Ah, shuka njoo. Taratibu.
Kwenye jangwa wakunisaidia hakuna, kukita afadhali ya jana. Maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa wakunisaidia hakuna.
Nimeanza kuwa na amani sasa.
Maisha haya, maisha haya, maisha haya ni machungu na maumivu. Maisha haya, maisha haya, maisha haya ni machungu na
Hivi Brenda si aliniambia mlango umevunjwa? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Samahani kipenzi kwa surprise hii. Yaani mimi nimetoka wangu wangu huko nikijua mlango wangu umevunjwa. I'm sorry. Happy birthday. Nashukuru sana ndugu yangu. Yaani nisingekumbuka siku ya kuzaliwa. Ni siku yetu wote. Same to you, Mena. Lakini ungeniwahi kwa kesho.
maumivu.
Mambo vipi?
Safi za utokwa.
Sawa. Naomba tusahau kila kitu ambacho kimetokea jana. Nataka tutoke tuende mahali tukazungumze. Kule tutakunywa, tutakula. Kikubwa zaidi naomba iwe siri. Dada yako asijue kitu chochote.
Nimetoka machozi mimi, maumivu siwezi.
Sawa.
Maumivu siwezi, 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 nimechoka machozi mimi. Maumivu siwezi, siwezi. Maisha haya.
Oya vipi?
Kwa sasa hivi nimekuwa wewe. Na so mpenzi tena wala baby. Kwa baada ya kupata kile ulichokuwa unakitaka, yale majina mazuri yote ya kimapenzi sasa hivi uniite.
Hivi Dori mpenzi wangu, kwani uaminiki tu kwamba mimi nakupenda? Sijui upoje. Anyway, vipi madam? Yupo ama ameshaondoka?
Kuona yeye unataka ukamtongoze ili tu wawili kama aliondoka.
Acha wivu basi.
Una lolote? Mimi najua tu unataka ukamtongoze. Wewe nenda tu kamtongoze.
Habari yako bosi?
Safi. Vipi? Jukumu lililokutuma limeenda sawa?
Ya bosi, nimelikamilisha. Na hapa ndo nimekuletea mrejesho huo.
Ah. Vizuri. Siku imeisha sasa. Unaweza kwenda ukatulie na familia yako.
Familia mimi sina bosi. Naishi single tu. Labda wewe ndo ukaione familia yako.
Ah. Mimi mwenyewe niko single. Nimeona nijipangie tu kwa sababu nishaumizwa sana na mahusiano. Acha nijitengenezee maisha kwanza.
Wow. Naona kama kuna kitu kinataka kuwa vile.
Naona kama kuna ibilisi fulani. Ila mimi ni bosi wako. Tusiruhusu hicho kitu kitokee.
Najua bosi. Lakini kwenye hisia za kweli, cheo na ukubwa hujitenga na hisia huchukua nafasi yake.
Mimi ni bosi wako. Tuendelee na mambo ya kazi kwanza.
Sawa bosi.
Okay. Unaweza kwenda. Ila mimi ni bosi wako. Nenda tu.
Vipi, mbona hivyo?
Kuna sehemu naenda mara moja na hata sitachelewa kurudi.
Kuna kitu nataka tuongee kidogo. Humu ndani leo patachimbika. Sijui kama utampigia simu mama yako au utaenda ukamlete mwanangu. Nachohitaji mtoto wangu arudi hapa.
Yaani kweli unashindwa kumuita mama yako, unamuita mama yako? Unanifanyia dharau mimi mpaka mama yangu.
Mimi sihitaji ngonjera. Nataka mwanangu arudi hapa. Kama utaenda kumleta au nawe utaenda kuishi huko huko. Hapa labda abaki Shona tu.
Nachekesha eh? Yaani wewe nikuache na mdogo wangu hapa?
Nikirudi nataka nimkute mwanangu.
Okay. Unarudi saa ngapi?
Haikuhusu narudi saa ngapi.
Nimechoka machozi, kuvumilia siwezi. Ewe Mungu Mwenyezi, maumivu siwezi. Nimechoka machozi mimi, maumivu siwezi.
Tuli mke wangu.
Hapana, mimi baba yako.
Oh, ah. Samahani baba.
Bila samahani mwanangu.
Basi mimi nilijua ni Tuli ndio maana nikasema vile.
Usijali. Usijali mwanangu. Pepe, mimi baba yako naishi kwenye wakati mgumu sana. Sana. Hivi namuomba sana Mungu akurudishie nuru ya macho yako upate kuona mwanangu. Pole sana.
Asante baba. Kwa kweli baba, mwanao ninateseka sana. Na unajua usiku wa jana niliota ndoto. Nilimuota mamangu mlezi, mkeo Zena, amerudi, lakini pia na mimi nuru yangu ya kuona imerudi, nikawa ninaona. Kwa hiyo nina imani, naamini ipo siku nuru yangu ya kuona itarudi.
Mwanangu, mimi baba yako haya maisha ya kihuni nishachokana nayo. Hivi natamani mke wangu Zena arudi. Na wewe Mwenyezi Mungu atende, aweke mkono wake, akurudishie nuru yako ya macho ili uone. Mwanangu, pole.
Kwa kweli baba, maumivu ninayopitia katika mwili wangu yananifanya nifikie kukumbuka kwamba kuna wakati nilikuwa naona kama vipofu ni watu ambao wana tatizo rahisi sana, tatizo jepesi sana katika maisha yao. Ndio nakuta kama wengine wanajifanyisha, lakini napaswa kuamini sasa msemo wa Waswahili, kitanda macho hujakilalia huwezi kujua kunguni wake. Maana sasa nipo kwenye kitanda ambacho kuna kunguni wanaouma sana, kunguni wanaoninyima usingizi, kunguni wanaoninyonya damu na kusababisha akili yangu iende spidi. Kwa kweli, miongoni mwa viungo muhimu katika mwili wa binadamu, basi macho acha kiwe namba moja.
Pepe, nakupa pole tena, na hili jambo tumwachie Mwenyezi Mungu aweke mkono wake.
Asante mzee wangu.
Mimi niko ndani napumzika.
Sawa baba.
Vipi mpenzi wangu?
Ng'ong'ong'ong'ongo. Kumbe wewe ni mshenzi kiasi hichi. Yule madamu wa kwanza ulisema alikuwa anakutongoza, lakini huyu Nimekusikia kwa masikio yangu ukiwa unamtongoza.
Utakuwa umesikia vibaya mpenzi wangu.
Moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia hakuna, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia hakuna. Maisha haya, maisha haya, maisha haya ni machungu na maumivu. Maisha haya, maisha haya, maisha haya ni machungu na maumivu. Ah, nimechoka machozi,